Rais William Ruto ametangaza kurejea kwa mradi wa Kazi Mtaani, mradi ambao ulianzishwa kusaidia vijana kupata ajira na kuboresha mazingira yao. Mradi huu umekuwa ukiendeshwa katika awamu mbalimbali na awamu hii mpya inatarajiwa kuleta fursa zaidi za ajira na pia kutoa mafunzo ya stadi za kazi kwa vijana. Vijana wengi wamekuwa wakipata kipato kutokana na mradi huu na pia wameweza kuboresha hali yao ya maisha.
Aya, basi kuna warembo hapa. Hawa warembo wameniambia wanataka tuanzishe kazi mtaani, si ndio? Na ndio nimesema katika hiyo kazi, katika hiyo mpango ya kazi mtaani, ndio nimesema wale watu wamekuwa wakifanya hapa watu 200, kuanzia wiki ijayo watu 500 watakuja kufanya kazi hapa katika hiyo mpango, ndio tuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata ajira.
Mradi huu ambao ulianza mwaka wa 2020 kama hatua ya kukabiliana na athari za kiuchumi za janga la COVID-19 umekuwa msaada mkubwa kwa maelfu wa vijana kote nchini. Tulizungumza na baadhi ya vijana na haya ndo walikuwa nayo ya kusema.
Mi naitwa Joseph Maina. Kazi mtaani hiyo ilikuwa inasaidia sana vijana juu vijana hawakuwa kwa street. Sasa siku hizi watu wengi hata ukienda kazi mchana usiku na huku tunapitia unapata wakora wanakuimbia juu hiyo kazi ya vijana ilikuwa inasaidia. Hiyo time hakukuwa na wakora wengi. Siku hizi mambo imebadilika sana. Sasa vile naomba rais hiyo mambo ya kazi kwa vijana afikirie kuhusu hiyo mambo sana sana.
Kwa majina mi naitwa Victor. Mimi naweza sema kuhusu kazi mtaani ni ya maana sana, hasa kama saizi kuna maandamano, unapata mostly vijana wanasema hawana kazi. Sasa hiyo naona hiyo mambo na kazi mtaani itasaidia kwa sababu itachukua mamia ama maelfu ya vijana na itazuia idlers kukua, vijana wasikuwe idlers sana. So mi naona iko best kwa prezo.
Kazi mtaani hiyo ikirudishwa tutasaidika sana juu mavijana hatuna job na tulikuwa wakati ilikuwa inatusaidia sana. Waache kuwa idle juu wakiwa idle ndio hata mambo mingi inafanyika barabara. Ikiwa 500 iko sawa juu maisha si unaona vile iko, vitu zinapanda kila wakati, lakini ikirudi itakuwa sawa sana.
Mradi wa Kazi Mtaani ni moja ya juhudi za serikali kuhakikisha kuwa vijana wanapata ajira na kujitegemea. Viongozi wa jamii wameipongeza serikali wakisema kuwa itasaidia kupunguza uhalifu na kuimarisha usalama katika mitaa mbalimbali. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu Christopher Semeyan.